إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama mlivyotangaziwa jana na juzi na leo kwamba tutakuwa na daura ya ilmia katika mji wetu huu wa Pemba Konde, ambayo daura hii ndio imefunguliwa, ndio imeanza hivi. Kwa hiyo kama alivyosema mtangulizi, bila ya kupoteza muda, mimi nitatekeleza yale majukumu yangu ambayo nimepangiwa na wahusika, nayo ni kusomesha kitabu kinachoitwa Al-Usulu Sita cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, misingi sita ambayo imekusanywa kutoka kwenye vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad bin Abdul Wahhab sio kwamba ameandika hiki kitabu yeye mwenyewe, isipokuwa ni zimechukuliwa baadhi yale ambayo kwenye vitabu vyake kikaandikwa hiki kitabu ambacho kinaitwa Usulu Sita, misingi sita. Na misingi hii sio kwamba ndio kuna misingi hiyo tu peke yake, la, misingi iko mingi, lakini watu wamechukua ile misingi ambayo ni muhimu ili pia wapate kudhibiti, wapate kuelewa zaidi. Lakini kabla sijaanza kusomesha kitabu hiki, ni bora pia tumueleze kwa ufupi sana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni nani. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab jina lake ni Muhammad bin Abdul Wahhab ibn Suleiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid Tamimi, ambaye amezaliwa mwaka 1115 Hijiria. Na kwa bahati nzuri Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amekulia katika nyumba ya ilmu, yani baba yake alikuwa ni mmoja katika maulama wakubwa, na babu yake pia Sheikh Suleiman kana aliman jalila, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa mwenye kutukuzwa, na alikuwa ni imam fi fiqhi, ni imam katika masala ya fiqhi, na pia alikuwa ni mufti babu yake fi waktihi, katika wakati wake huo alikuwa babu yake ni mufti. Kiachilia mbali ammi yake Ibrahim ibn Suleiman pia alikuwa ni mmoja katika maulama. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni mtu amezungukwa na wanawachuoni. Ukaona kwamba ni mtu tukatoka tu hivi, la, mtu baba yake alikuwa ni mwanachuoni, babu yake alikuwa ni mufti, ammi yake alikuwa ni katika maulama. Kwa ni mtu amelelewa katika nyumba ya ilmu. Ni kama vile wewe baba yako mkwezi, babu yako alikuwa mkwezi, na wewe kuwa mkwezi si jambo la ajabu. Utaona ajabu ikiwa kwenye wakwezi kutoka mwanachuoni. Kwa hiyo ashekhe huyu ni amelelewa katika nyumba ya ilmu, na ndiyo maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amehifadhi Qur'an kabla hajafika miaka 10. Amehifadhi Qur'ani kabla hajafika miaka 10. Na vile vile alisoma kwa babu yake vitabu vya fiqh, fiqh ya Hanbali, kwa sababu kuna madhahib haya manne. Kuna al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Maliki, al-Imam Shafi na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Huyu al-Imam Abu Hanifa ndio imamu wa kwanza ambaye amekufa mwaka 150. Siku ambayo amekufa al-Imam Abu Hanifa ndio mwaka huo huo ambao amezaliwa al-Imam Shafi. Lakini al-Imam Malik ndio imamu wa pili ambaye ni mwanafunzi wake al-Imam Shafi. Utakuta kwamba hawa maimamu wameingiliana upande fulani, lakini wote walikuwa akida yao ni moja. Na yeye Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alisoma kutoka kwa babu yake madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ndugu zangu Waislamu, Muhammad bin Abdul Wahhab kwa jitihada zake, sitoeleza jinsi alipokatoka soma hapa, akasoma pale, katoka huku kaenda mji fulani. Haya yatakuwa ni marefu na yataweza kutuchukulia muda wetu wa darasa, lakini kuna mambo ya msingi lazima tuelezee kwamba baada ya kusoma Muhammad bin Abdul Wahhab akafanya kazi kubwa sana kutangaza da'wa, kusomesha na kueneza da'wa. Baada ya kueneza da'wa Muhammad bin Abdul Wahhab, kuna athari zimepatikana, na nyinyi nyingine athari hizo zinaonekana mpaka hii leo. Ukiachilia mbali kwamba ameishi katika miji hiyo ya Saudia, lakini athari mpaka leo Pemba huku hipo, Konde, wapi, kila mahali kuna athari. Katika athari mojawapo Ni kusimamisha dola Islamia ambayo ni dola tu Ali Saud, ni kusimama nchi ya Kiislamu ambayo kwa leo ni Saudi Arabia. Tokea hapo mwanzo katika utawala wake aliweka yeye taratibu au alifuata taratibu za Uislamu, ikawa watu wanaohukumuliwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa sheria pale imesimama, mwizi katwa mkono, aliua auawa, watu wote waswali msikitini. Hivyo ikawa miji ile imeimarika kwa ilmu, tabia, akhlaq nzuri toka kipindi chake. Yeye amefariki, wakaja watawala wengine, kaja huyu, kashika yule, kashika huyu, mpaka hii leo tunaona huduma ambazo zinapatikana katika nchi ya Saudi Arabia, ijapokuwa kuna tofauti, yani miaka iliyopita na sasa kuna tofauti, na hilo linategemea na nani ataishika uongozi. Lakini alhamdulillah, kheri bado ipo, misikiti bado inahudumiwa na vyuo bado vipo vya Kiislamu na maulama bado wapo. Kwa vile vyuo na maulama zote zile ni athar za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Bila shaka kuna vijana wametoka huko wameenda kusoma Saudi Arabia, wamerudi. Hiyo yote ni athar ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kuna maulama wengi wamesoma, wameandika vitabu, hiyo ni athar ya Muhammad bin Abdul Wahhab. Wakina Ibn Baz, wakina Ibn Uthaymeen, wakina Albani, si wakina nani, wote hao ni athari ya Muhammad bin Abdul Wahhab. Ndio maana ukienda huko miji hiyo Jazair, ukienda Suwapi, tambo wale mawahabi wa kwa nini wanaambiwa hivyo? Leo huku pia Konde, si mwambie nyinyi mawahabi. Hii ni kwa sababu gani? Athari ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, amefanya kazi kubwa sana. Wa huyu shekhe ni lazima tumuenzi, ni lazima tumuenzi. Na miongoni mwa athari pia vile vile ni kusahihisha dawa Islamia katika mambo ya shirki na bid'a na khurafat. Amejitahidi kuiangamiza shirki. Huwezi kukuta katika nchi ya Saudi Arabia, pamoja na mambo ambayo labda yapo, huwezi kukuta nchini Saudi Arabia watu wanaabudu kaburi, huwezi kukuta. Huwezi kukuta Saudi Arabia watu wanaabudu mizimu, huwezi kukuta kitu kama hicho. Hakuna mzimu ambao unaabudiwa katika nchi hii, hamna. Watu wote wako sawa. Na ukenda hata pale Baqi, sehemu ambayo imezikwa masahaba, huwezi kumjua huyu ni labda ni Aisha au huyu ni Zainab au nani, huyu Abdullah bin Jahsh, huwezi kujua. Mimi na wewe sote tunazikwa pale pale, na makaburi yote yako sawa. Hakuna ambalo labda limetengenezwa kubwa fulani kwamba huyu mtu wote wako sawa. Lakini leo hii huku kwetu anaweza akafa mtu tu wa kawaida, mtu tu msikitini, watu wakaanza kumwadhimisha, wakasema huyu ni sharifu, huyu ni hivi, wakamfanyia maziara, wengine wakamwabudu, na wengine wala si masharifu kama basi tu. Sasa hayo huwezi kukuta katika nchi hizo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amepiga vita sana mambo ya shirki, mambo ya kuabudu makaburi, mambo ya kuabudu mizimu, kama mizimu ambayo iko katika sehemu yetu ya Mwakakoga, si ndio? Na pia vile vile athari ambayo imepatikana kwa Sheikh Muhammad bin Wahhab ni haraka ya kiilmu. Kila mahali misikiti ambayo inajinasibisha au wale ambao wanaambao ni mawahabi, haraka yao ni masala ilmu, kuwafundisha watu. Mpaka leo ukienda katika misikiti mikubwa ya Makka na Madina, ni durusi mbalimbali za mashekhe, wanatoa darsa, jamiat, kuna jamia mbalimbali, Jamia Islamia bil Madinati Nabawiyya, kuna Makka Ummul Qura, kuna Al Saud huko Riyadh, sehemu mbalimbali, Jamia Taiba, jamiati ni nyingi ndani ya Saudi Arabia. Na kama nchi yenyewe inajitolea kwa kiasi kikubwa sana kuzienzi vijana, kwa maana wanachukua vijana wetu huku wanawapeleka kule kusoma bure, unasoma unalipwa na vitabu wapewa. Yote hiyo ni athari ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa iweje leo hii ukamsema vibaya Sheikh kama huyo? Unamsema vibaya kwa sababu hujamjua na hujasoma historia yake ikoje. Lakini kama lao utasoma historia yake ukaifahamu vizuri, basi wewe ni mtu wa mwanzo kabisa wa kumuunga shekhe mkono na kumpenda shekhe huyu kutokana na athari ambayo iliyokuwepo leo hii. Leo ukiangalia Makka na Madina, hii inakutosha peke yake kwamba huyu shekhe alikuwa si mtu wa kawaida. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa kweli ana mambo mengi, na misingi yake ilikuwa kama tulivyoeleza ni kuitakasa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuutakasa Uislamu, kueleza Uislamu jinsi ulivyo na unavyotakikana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, man yabtaghi ghayra al-islam dina walan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hii ilikuwa ni moja katika misingi yake. Na yule ambaye atafata usio kwa Uislamu kuwa ndio dini, kwa maana akafata dini nyingine, walan yuqbala minhu, mtu huyo hatakubaliwa, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhira mtu huyo atakuwa miongoni mwa watu ambao wamekula hasara. Kwa hiyo leo hapa tutasoma kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi, ambaye huyo nilimuelezea kwa uchache sana, lakini anahitajia mihadharati, watu kuwafahamisha ili mtu asitukane au asikizungumze kitu bila kujua. Tukwambia huyu ni Wahabi. Sasa Wahabi nini maana yake? Nini maana ya Wahabi? Nini maana yake? Na pia istilaha yenyewe inakataa. Huwezi kumwambia mtu huyu Wahabi. Wahabi unamnasibisha na nani? Wakati huyu anaitwa Muhammad. Anaitwa Muhammad. Mbona hawa Muhammadiyun? Sema hivyo basi kwamba hawa Muhammadiyun, hawa watu wa Muhammad. Lakini wakaruka wakataja Wahabi, wana maana yao, ili kwamba onekana kwamba labda ni madhhabu mapya fulani wamekuja nayo. La, hakuna madhhabu mapya wamekuja nayo. Muhammad bin Abdul Wahhab madhhabu yake alikuwa ni al-Imam Ahmad bin Hanbal. Nadhani kwa muktasari huo mfupi nimeeleweka, lakini tuombeeni dua wale ambao wanamsema vibaya shekhe huyu, Na wanatamka neno hilo pasi na kujua. Allah wafahamishe, awarudishe katika haki ili wapate kufahamu dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab.